Eddo Kumwembe anasema ndani ya uwanja pia Stephane Aziz Ki inabidi atazamwe kwa jicho jingine. Ni mtoto wa kishua, mama yake ana kazi nzuri kule Afrika Magharibi. Eddo Kumwembe anaendelea kwa kusema wakati mwingine anafanyia mpira masiala mengi. Huwa tunamtazama Aziz Ki katika matukio mazuri ya kuamua mechi, hatutazami namna anavyofanya masiala na mpira, anapoteza mipira ovyo. Eddo Kumwembe hakuishia hapo tu, aliendelea kumkalia kooni Stephane Aziz Ki kwa kudai kwamba Aziz Ki anakosa ukomavu wa akili, anawasaidia sana Yanga, lakini hapo hapo ni mchezaji anayepoteza mipira sana, haonyeshi umakini mkubwa katika maeneo muhimu, wakati mwingine anacheza kwa kile kitu angeweza wanaita mudi, inategemea namna anavyojisikia kwa siku hiyo, aliweza kuelezea Legend Eddo Kumwembe ambaye ameweza kutoa ushauri wake huo kwa jinsi gani ambavyo viongozi wa klabu ya Yanga wanaweza kumwangalia Stephane Aziz Ki nje ya uwanja, ambapo anadai kwamba kwa mjibu wa yeye ni kwa mama yake ni mtu ambaye ana kazi nzuri sana huko Afrika Magharibi, hivyo kuna muda anafanya masiara kwenye mpira na kupoteza mipira mingi sana wakati anapokuwa uwanjani. Kwa mjibu wa Eddo Kumwembe anasema kuna muda ambao anaweza akakosa ukomavu wa akili, anawasaidia sana Yanga, lakini hapo hapo ni mchezaji anayepoteza mipira sana, haonyeshi ule umakini mkubwa katika maeneo muhimu. Wakati mwingine anacheza kwa kile kitu Waingereza wanaitwa mood, inategemea namna atakavyojisikia kwa siku hiyo. Kwa mjibu wa Eddo Kumwembe anadai kwamba Stephane Aziz Ki anacheza vile anavyojisikia, yani kuna siku anaweza akacheza vizuri, lakini kuna siku anaweza akacheza bila kutokuwa na mudi, hivyo inaweza isisaidie zaidi huko mbeleni. Stephane Aziz Ki ambaye mpaka sasa ameweza kutumikia klabu ya Yanga kwa takriban miaka 2 kwa mafanikio makubwa zaidi, huku akiwa ameshachukua taji la mfungaji bora wa NBC Premier League. Ameweza kuitumikia klabu hiyo kwa mafanikio makubwa zaidi na kuipeleka klabu hiyo kunako klabu bingwa barani Afrika. Lakini kwa upande wake Eddo Kumwembe anasema wakati mwingine anaofanyia mpira masiala mengi mno.